Yaani Kulwa na Doto wanafanana sana. Doto akianza basi Kulwa atafuatia, au Kulwa akianza Doto atafuatia. Kauli hii inanifanya nikumbuke kauli ya Simba kuhusiana na kwamba wanataka kuchangisha pesa kuhusu kujenga kiwanja chao ambacho watakuwa wanachezea mechi. Sasa Simba wao waliweka namna nzuri ya kuchangia ujenzi wao wa uwanja ambao sasa itakuwa kama ni wazo zuri la wao kufanya vizuri zaidi ili kuweka mambo sawa. Lakini kwa Yanga pia mambo yamejipa huko, nao wanasema wanataka kujenga kiwanja ambacho kitaitwa Kigamboni Complex Home of Champion. Sasa mara baada ya Simba kuanza harakati za ujenzi wa uwanja mpya kwa kuanza rasmi mchango kwa ajili ya uwanja huo, uongozi wa Yanga ni kama umejibu mapigo kwa watani zao mara baada ya kuweka wazi mipango yao ya ujenzi wa uwanja. Simba tayari wameshaweka hadharani mchakato wa uchangiaji wa ujenzi wa uwanja huo kupitia sehemu mbalimbali, jambo ambalo limeibua gumzo nchini ambako tayari wapenzi na wanachama wa soka wameshaanza kuchangia timu yao. Sasa kaimu mtendaji mkuu wa Yanga Senzo Mazingisa aliweka wazi kuwa mradi wa ujenzi wa uwanja ambao unafahamika kwa jina la Kigamboni Complex Home of Champion tayari umeshawapa wakandarasi ambao wataanza kazi muda wote kuanzia sasa. Namnukuu, mradi tayari ushapata wakandarasi na kuanza kufanya kazi ambako muda wote kuanzia sasa Kigamboni Complex Home of Champion itaanza kufanyiwa kazi, jambo ambalo ni maendeleo makubwa kwa klabu yetu. Yanga tuna mipango mingi sana endelevu na bora kwa ajili ya klabu, hivyo kuna vitu vingi sana vinatakiwa kukamilika ili watu waone maendeleo wenyewe. Haya bwana, ndo alisema Senzo kutoka katika uongozi. Nini ambacho kipo? Mimi na wewe hatuna cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine. Mimi naitwa Sigifili Kiawike na hii ni taarifa kutokea pale Dar es Salaam Young African kwenye kikosi cha mabingwa wa nchi, na hii ndio taarifa yao. Wao wanakuambia wanataka kujenga uwanja wao unaitwa Kigamboni Complex Home of Champions, ambao wamekwambia tayari wakandarasi wameshaanza michakato yao ili kukamilisha taratibu mbalimbali. Mpaka wakati mwingine kupitia hapa Mandai TV Online.